Ninaumia sana nikitizama kwenye magrupi tofauti sana, ninaona taarifa zinakuja, huyu kafariki, huyu kafariki, kijana kafariki, mzee kafariki, mama kafariki, na juzi nikaona binti mdogo sana kafariki. Naumia kwa sababu gani? Leo ukiondoka wewe, unaondoka unakwenda, itawezekana vyote ambavyo ulihangaikia duniani uliviacha duniani. Napenda nikuiteni katika jengo ambalo kile ambacho utachokifanya katika shughuli ya Mwenyezi Mungu hii, hata ukiondoka duniani, kesho Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa,
Tukutane hapa hiyo Jumamosi kwa kazi zetu, na michango yenu bado tunaendelea kuipokea.
kwa sababu kila mtu atalipwa sawa na kile ambacho aliacha na kitayarisha katika dunia yake. Kwa hiyo karibuni sana, ni kesho kutwa siku ya Jumamosi, itakuwa tariki 27 za mwezi huyu. Karibuni sana, tutumike kazi ya Mwenyezi Mungu, malipo ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama mmevyomsikia imamu hapa amezungumza, ni kweli kazi zetu zinaanza Jumamosi kishindo kesho. Leo ni Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, inshallah tukutane kwa wingi. Ni kwamba kazi zimeanza na vifaa tunavyo. Kwenye stoki hapa hisabu ambazo nazo tuna simenti mifuko 762 ipo hapa. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mifuko 500 hiyo tuliagiziwa na Mheshimiwa Rais wa nchi hii. Tumshukuru Allah. Na fununu ninazo ni kwamba tuna nani ya kuongezewa mingine pia zaidi ya hiyo, halafu na ile ambayo mimi na wewe na mwingine tumekwenda najitolea. Kwa hiyo tuna mifuko karibu 762 ipo hapo, na nadhani kazi mnavyoziona tayari mifuko hiyo imeanza kutumika kufyatua bloko sima ambazo tayari itakuwa ni kazi ya kufunga sasa makuta haya. Na hapo hapo simenti hiyo tunakwenda kutumika pia kubetone upande wa sale pale, kuanza kuweka beto chini. Kwa hiyo vifaa kwa kiasi fulani vya kuanzia kazi hizo tunavyo, lakini pia kuna kazi nyingine ya kuweka guzo zile za juu, kuunganisha tena viguzo vya juu, tunakwenda na hiyo insha Allah. Vyuma vya kuweka viguzo vya juu pia tunavyo, na simenti kama hivyo tumekwisha sema tunayo. Sasa hivi kifaa ambacho tunahitaji ni tibe ya 60-40, 60-40, tibe ya 60-40. Sawa na ufundi, mainjinia wananifahamisha, wanasema ni tibe ya 60-40 alafu ina nani ya 1.5, maana yake 1.5, tibe ya 60-40. Bei yake madukani inauzikana 125,000 tibe moja. Kwa hiyo inshallah ni katika kifaa ambacho muhimu sana tunahitaji ili kazi iweze kwenda mbali mbali zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Tukutane hapa hiyo Jumamosi kwa kazi zetu, na michango yenu bado tunaendelea kuipokea. Nimalizie kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu amlipe kheri Imam Suleiman. Kule hija kuna mahaji walituahidi mambo kadhaa, miongoni mwao yuko haji anaitwa Haji Harun ambaye sasa yuko mwenye mihangaiko yake ya biashara kule Zambia. Jana ameniagizia ahadi aloahidi tukiwa kwenye hema la Mina, aliahidi milioni 6 pesa ya Burundi ameiagiza jana, na hiyo inatusaidia kuweka nondo zile za kuweka zile guzo kuweza kupanda juu. Kwa hiyo vifaa alhamdulillah tunavyo, na sadaka zenu bado zinahitajika ili tuende vizuri zaidi. Allah kubarikini, Allah kulipeni kila la kheri. Tukutane Jumamosi asubuhi majira ya saa 1 asubuhi kama kawaida kwa wingi, ili tuweze kufanya kazi ambazo tutakuwa tumeelekezwa kuzifanya kwa wakati huo. Kazi yetu inakwenda vizuri, bloko sima zinafyatuliwa, muda makuta yataanza kupanda, tunakwenda kubetone sale yenu ya mikutano yetu pale, tunakwenda juu kupandisha vile viguzo. Inshallah kazi bado ipo, na tunakukaribisheni makarimu tuweze kuendelea kushikamana mkono kwa mkono ili tutembee. Barakallahu fikum. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.